Msikilizaji na mtazamaji wa Alama Global, karibu katika kipindi cha Giza la Amani ambapo tunaangazia habari za kimataifa. Leo tuko pale nchini Zambia tukiangazia hali ya uchaguzi inavyoendelea pamoja na usalama. Leo tuko na wachambuzi nguli wa masuala ya siasa pamoja na uongozi, Profesa Herry Sanga pamoja na Alex Mwamtobe ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa pamoja na vita vya kimkakati. Leo tunaenda kuangazia kinachoendelea huko nchini Zambia ambapo umefanyika uchaguzi. Leo tu kama Alama Global tuko na wachambuzi ambao wataweza kutupa kile ambacho kimejiri huko kwa uzuri kabisa. Endelea kubaki nasi tutakapoanza mpaka pale tutakapofikia tamati. Tukianza kwako na Profesa Herry Sanga. Umeshuhudia uchaguzi ambao umefanyika huko nchini Zambia?
Naam, nimeshuhudia.
Tuambie ni kipi hasa kimejiri huko?
Kwa nilichokiona Zambia, wala sishangai sana, kwa sababu kutokana na historia ya Zambia jinsi ilivyo kwenye mazingira masuala ya uchaguzi. Nakumbuka alipokuwa akitoka baba wa taifa wa Zambia Mheshimiwa Dr. Kaunda, aliingia Chiluba. Chiluba alipofika kwenye nafasi ya urais alibadilisha katiba na ile katiba ikaruhusu vyama vingi kufanya vizuri na kuwa uwanja sawa, lakini baadaye tukakuta akaingia yule anaitwa nani huyu Mwanawasa, Levy Mwanawasa. Mwanawasa naye akafanya aliyofanya, ikuwa chama cha upinzani. Baada ya Mwanawasa tukaja tukaona Michael Chilufya Sata akaingia naye, alipotoka Michael Sata akaingia tena, tukamwona akaja akaingia Banda, Rupiah Banda kwanza alikava yule mzungu kwanza, Guy Scott.
Guy Scott.
Alipokava Guy Scott akaja akakava huyu bwana Rupiah kwa miaka miwili. Baadaye tukaja tukamwona Michael Chilufya Sata, hatimaye tukaja kumuona Edgar Lungu, tukaja kumuona HH. Na ni vyama kutoka chama hiki na kuja chama hiki na kuja chama hiki. Leo HH haitakuwa ajabu kuona ametoka, lakini kinacho nifanya niwekeze nguvu zaidi kufuatilia ni hali ya usalama. Unajua tumeshuhudia nchi nyingi kwenye uchaguzi kunakuwa na machafuko makubwa.
Kabisa.
Leo tunashuhudia huyu bwana Mundubile, Brown Mundubile anatajwa kwamba amejitangaza wakati tume imesitisha.
Brian.
Sasa hilo tunaendelea kuangalia. Kwangu mimi sishangai siasa ya Zambia, lakini sijui mwenzangu, mimi naona kwa Zambia ni swala la kawaida kabisa kubadilisha rais aliyeko madarakani akaingia mwingine, kwao ni kitu cha kawaida kabisa, na nategemea kuona HH anaondoka madarakani.
Sawa msikilizaji, natumai waweza kusikiliza nondo hizo kutoka kwa Profesa Herry Sanga ambaye ametuambia kwa uzuri kabisa. Tukija kwako Mr. Alex Mwamtobe, kwa hiki ambacho kinaendelea, we uchaguzi kwanza nikuulize, umeshuhudia uchaguzi wa Zambia?
Naam, Zambia nimeshuhudia uchaguzi. Unajua sisi hapa nani? Hapa boda Tunduma tuna maslahi zaidi na uchaguzi wa Zambia. Ninaweza nikasema pengine kuliko hata Tanzania. Sababu sisi asilimia kubwa mfumo wa maisha ya hapa boda tunategemea pande zote mbili. Kwa hiyo uchaguzi wa Zambia sisi unatuhusu.
Ndio.
Hatupigi kura moja kwa moja, lakini ni uchaguzi ambao kwa mtu yeyote mwenye akili zake timamu yupo Tunduma, anaishi Tunduma, anafanya biashara zake Tunduma, ni lazima afuatilie uchaguzi wa Zambia. Na mimi pia nimefuatilia uchaguzi, nimefuatilia vizuri. Ni uchaguzi ambao ni mgumu. Ni mgumu, pengine naweza nikasema, siwezi nikasema kuliko chaguzi zingine zote zilizotokea huko nyuma, lakini ni moja ya uchaguzi mgumu. Huyu Brian Mundubile ambaye amewakilisha umoja wa vyama vya upinzani kule, kuna wameunda vyama vya umoja wa upinzani ambavyo wao wamevipa jina kwamba Tonse Alliance, lakini ana chama chake ambacho anagombea. Ameibuka ghafla. Ni mtu ambaye alikuwa hatarajiwi kwamba anaweza akagombea. Ni kweli alishaikuwa waziri kwa huko Zanu PF, alishaikuwa mbunge na akaongoza huko bungeni, alishaikuwa kiongozi bungeni, kaongoza ubunge, kaongoza waziri, lakini kwenye nafasi ya urais ni nafasi ambayo ni nyeti na ni pana. Mimi naweza nikasema kaibuka ghafla, lakini pamoja na kuibuka kwake ghafla, tunamuona akiendelea kufanya siasa ambazo ni ngumu na zimempa changamoto rais wa Zambia HH. Unajua siasa za Zambia ni siasa ambazo wenzetu wamepevuka kidogo. Kama alivyoweza kuzungumza mchambuzi mwenzangu Kwamba ni watu ambao wameweza kubadilisha vyama tofauti tofauti. Yaani Wazambia wakiamua kwamba tunakuondoa madarakani, Unatoka kweli kweli, ni watu ambao hawatanii.
unatoka kweli kweli.
Sasa baada ya kupiga kura tumeshuhudia uhesabuji wa kura ukiendelea. Huku ukanda wa huku, unajua pia siasa za Zambia ni za ukanda. Kuna ukanda wa Copperbelt afu kuna ukanda wa kule, yani kuna Wawemba na wale wa Tonga. Wana siasa fulani ambazo ni za ukanda. Kura nyingi huwa wanapiga kwa ukanda. Sasa ukanda wa huku kwetu tumemshuhudia Brian akiendelea kuongoza, na hata hapa kwetu Nakonde hapa sasa hivi kuna majimbo mawili. Palikuwa jimbo moja wamegawa, jimbo la Makonde na jimbo la mbele hapo wanaita
Mbala.
Ni Mbala, ndio ni Mbala, lakini ni Mwenzo nafikiri.
Okay.
Ni jimbo la Mwenzo. Wamegawa. Huyu ambaye alikuwa mbunge wetu hapa yule Simumba, yeye kaenda kugombea pale Mwenzo. Kwa hiyo tumeshuhudia kwamba Brian akiendelea kuongoza, ijapo hawapishani sana, kula 3500 kwa kula 3300 wanapishana kula kidogo. Lakini Brian Mundubile, kitu ambacho mimi binafsi kimenishangaza ni kwamba amefanya mapema mno. Ila yeye anasema mimi mawakala wangu wameniletea matokeo nchi nzima, wananiambia nimeshinda kwa 52%. Kitendo ambacho kimepelekea sasa katika mle kwenye vituo kutokee vurugu nyingi, wengine wakijiandaa kama kushangilia au wakifosi, yani machafuko sehemu tofauti tofauti, kwa sababu katoka kwenye vyombo vya habari kajitangaza kwamba mimi nimeshinda. Wakati HH anatoka kwenye vyombo vya habari anasema puuzeni hizo habari, mwenye mamlaka ya kutangaza ni tume ya Ni tume ya uchaguzi.
uchaguzi.
Kwa hiyo tume ya uchaguzi kutokana na hayo mazingira ya vurugu na rasha rasha za hapa na pale, wameamua kusitisha uchaguzi masaa 24.
Kuhesabu utangazaji wa
kuhesabu
kupisha uhesabuji kura,
kutangaza, kutoa matokeo. Na kitu ambacho wamekifanya ambacho mimi sasa kwa uchambuzi wa siasa naona kama Brian ni kama kuna namna anaweza akafanyiwa hujuma, kwa sababu wametolewa mawakala wote kwenye vituo. Yaani tume imetangaza kuwatoa mawakala wote kwenye vituo, si wa chama tawala, si wa hicho chama cha upinzani. Lakini wametoa waandishi wa habari kwenye vituo, wametoa waangalizi wa uchaguzi kwenye vituo, wamesema kwenye vituo wanatakiwa wabaki wafanyakazi wa tume na jeshi la nchi, jeshi la, kwa maana jeshi la polisi ambalo lina haki ya kusimamia usalama wa hayo maeneo. Kwa hiyo tunatarajia sasa hivi ni masaa yamepita kadhaa, lakini nafikiri ni mpaka kesho sasa tutajua nini kinaendelea baada ya masaa 24. Lakini tume ya Zambia imesitisha kutangaza matokeo masaa 24. Na tukumbuke jambo moja, wasikilizaji nafikiri wakumbuke jambo moja kwamba huyu mkuu wa tume ya uchaguzi wa Zambia aliyepo sasa hivi aishaikuwa mwanasheria binafsi wa rais aliyepo madarakani ambaye ni HH. Kuna kitu ambacho unaweza tukakiona kwa jicho la pembeni, unaona tu kabisa kwamba nishawahi kusema, kuna siku nilisimama kwenye hii mic nikasema siasa Afrika, demokrasia Afrika iliingia kwa njia ambayo sio halali. Nikasema demokrasia Afrika iliingia ikiwa ni njiti, ikiwa muda bado ambao ni miezi 9 wa kujifungua, wao waliharakisha wakaleta ikiwa ni njiti. Kwa hiyo pamoja na kwamba Zambia tunaona kwamba ni demokrasia kidogo inatawala, wao mtu akishinda tume inamtangaza, lakini haitakuwepo kwamba hujuma za uchaguzi huwa zinatokea vile vile. Hujuma za uchaguzi huwa zinatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi nakiona kwamba HH anakwenda kupita, ila hata kama yani sio njia ambayo sio halali, lakini mimi nakwenda kuona kwamba uchaguzi huu HH anakwenda kushinda, ila Mungu tuasaidie kwamba pengine machafuko Zambia yanaweza kutokea.
Ukiona maanisha kwamba HH ana mpango wa kuingia tena kwenye urais.
Naam.
Sawa, msikilizaji, ni natumai umeweza kusikia kabisa kile ambacho ameweza kutuambia hapa Profesa ametuambia hapa Alex Mwamtobe kile ambacho kimejiri huko Zambia na kinachoendelea. Lakini sasa kuna jambo nataka nifahamu. Tanzania imefanya chaguzi nyingi sana na Zambia imefanya chaguzi nyingi sana. Je, kuna utofauti upi wa uchaguzi ambao umefanyika Zambia na kwetu Tanzania? Utofauti wake ni upi kwenye mfumo wa demokrasia Pamoja na haki ya wananchi kushiriki kwenye uchaguzi?
Tofauti ni mkubwa na ni mkubwa kwenye sehemu tofauti. Kwanza, mfumo wa uchaguzi wenyewe. Ukiangalia wenzetu kama meya anachaguliwa na wananchi kama anavyochaguliwa, anachukua fomu kama wabunge na madiwani na rais, anaingia kupiga kampeni mtaani na wananchi ndio wanapiga kura. Huku kwetu meya anachaguliwa au mwenyekiti wa halmashauri anachaguliwa na halmashauri na madiwani walioshinda kwa madiwani ndio wanamchagua mwenyekiti wao kama anavyochaguliwa spika wa bunge. Lakini kwao sivyo ilivyo. Lakini ukija kitu kingine, kwa Tanzania kwa miaka mingi Watanzania wanaamini kwamba chama pinzani kikipita madarakani kunaweza kutokea fujo hakijakomaa au kiko vipi. Lakini kwa upinzani wa Zambia wao hawaamini katika hilo. Sera ya nchi inakaa pale mezani, ukiingia unakutana na sera ya nchi. Ndio maana nimekutajia historia. Ukiona chama tawala alikuwepo ni Rais nani Kaunda, Kenneth Kaunda, Dr.
Kenneth Kaunda.
Kenneth Kaunda. Lakini alipoingia Chiluba alikuwa ni chama kingine tofauti na kile, alikuwa ni upinzani. Lakini baadaye Mwanawasa naye akaja akawa ni chama kingine, akaja Guy Scott akamrithi yeye, baadaye akaja Rupiah Banda akamrithi kwa miaka miwili akamalizia. Lakini baadaye tukaja tukamwona Michael Chilufya Sata akitokea pembeni, akaja akapita. Tumeenda kwa Michael Chilufya Sata, akaja mwana huyu aliyetoka sasa hivi Edgar Lungu, akapiga miaka yake 8 nadhani. Alimalizia kwanza kwa Michael Sata, akaja akapiga yake 5, kabla hajapiga mingine 5 akatolewa, akaingia HH kutoka chama kingine cha upinzani. Kwa hiyo mfumo wa kubadilika wa Zambia wamestaarabika. Kwanza akishinda mpinzani wala hawana shida, lakini na siasa za Tanzania na Zambia ziko tofauti sana.
Okay.
Ukiangalia hata ustaarabu wa maneno wakati wa hotuba pamoja na maneno makali ya kisiasa, siasa zinapoisha zinaisha, haziachi migogoro na chuki, haziachi kama Tanzania.
Sawa sawa. Profesa, nikianza kwa nirudi kwako Mwamtobe. Kama nilikuwa nimekusikiliza vizuri, umezungumzia swala la kwamba Mr. huyo mgombea urais nani? Mundubile Brian ameweza kujitangaza kwamba yeye ameshashinda, na wakati huo ambaye yuko madarakani HH kuweza kusitisha kwamba kwa masaa 24 kusitisha ni hali ya uchaguzi masaa 24, si ndio hivyo, kwamba utaendelea tena. Je, kama kwa nini kimepelekea mazingira hayo wao kuweza kufikia kufanya hatua hiyo? Je, ni kuogopa hofu kwamba inaweza kutokea machafuko kwa sababu ya aliyeingia ni mpinzani, au ni kwa namna gani? Unafikiri ni kwa nini?
Tume ya uchaguzi ndio iliyositisha kutangaza matokeo. Kura zimepigwa na zimehesabiwa. Sasa ile kutoa matokeo kumesababisha taharuki maeneo mengi, na ndio maana nikasema Brian Mundubile amesema mimi mawakala wangu walioko kwenye vituo wameniletea matokeo kwamba mimi nimeshinda kwa 52%. Sasa mtu mwenye aliyepewa mamlaka ya kutangaza matokeo ni tume ya uchaguzi. HH naye amejitokeza anasema puuzeni maneno ya mtu yoyote yule huko mitaani ambaye atatoka tofauti na tume. Na yeye anasema na mimi nikizungumza ninayoletewa na watu wangu mimi na mimi naonyesha kwamba mimi nimeshinda. Lakini mtu mwenye mamlaka ya mwisho ya kusema kwamba nani ameshinda ni tume. Sasa tume kwa ajili ya kuepusha hiyo taharuki na machafuko yanayoendelea baadhi ya sehemu imelazimika kusitisha kutangaza matokeo na kuwaondoa waandishi wa habari pamoja na mawakala. Pointi yao ni moja kwamba hawa ndio wanaosababisha taharuki huko mitaani. Lakini kuna maeneo ambayo utaona kabisa kwamba kura zilipokuwa zinasema, ya mfano kwenye majimbo ni dhahiri kwamba kura zimetoka, ziko wazi kwamba wapinzani labda ameshinda. Mfano kama wabunge kuna maeneo mengi tu wamejulikana kwamba mbunge fulani kashinda, meya fulani kashinda, kama nilivyozungumza wenzetu sisi mamea huwa wanapiga kura, huwa wanapigiwa kura, kwa hiyo wanachaguliwa na wananchi. Kwa maeneo mengi, mfano kuna maeneo kama Kitwe huko, Chililabombwe, kuna maeneo ambayo wapinzani wametangaza kushinda, wameshinda kura, lakini kuna sehemu pia kuna, nafikiri ni mwanadada yule alikuwa ni chama mgombea binafsi ameweza kushinda. Kwa kuna baadhi yale mazingira ya pale, yani wabunge pamoja na mamea, wale makanso ambao ni madiwani, kura zao ziko wazi kwamba wameshinda. Sasa zile kura za kitaifa ni ngumu kwa sababu kuna mazingira mengine yako vijijini. Na ndio maana mwanzoni hapa nikasema kwamba Brian mimi namuona ni kama amewahi, kwa sababu Zambia mimi ninaifahamu. Mimi Zambia nimetembea, kuna mazingira network tu kuipata. Zambia network tu kuipata ni ngumu. Matokeo masaa 24 hayatoshi kuyakusanya nchi nzima kuweza kujua kwamba tayari haya matokeo yote yametoka. Otherwise haya mjini kwa sababu ya mitandao na kitu gani unaweza ukafanyaje ukajua kwamba mimi nimeshinda, lakini yapo yale ya vijijini ambayo ni lazima yafike mjini ambako kuna network ili ujue kwamba mimi nimeshinda. Na ndio maana tume ikaweza kutoa masaa 24 kuzuia kuendelea kutoa matokeo ya urais pamoja na ya wagombea wengine. Kwa hiyo tunatarajia pengine baada ya masaa 24 ambayo ni kesho, tutaendelea kupata matokeo yanayoendelea huko Zambia, ni nani anaongoza kati ya, kwa sababu vyama viko vingi, lakini vyama ambavyo vimesimama ni hivi vyama viwili. Hiki chama kingine ambacho na Brian
Ni vyama gani hivyo vinaitwaje na kinaitwaje?
Hiki chama cha Brian Mundubile kama nilivyozungumza, yeye amesimama kama anasapotiwa na vyama vingi vya upinzani, lakini yeye chama chake moja kwa moja ni NRPUP.
Okay.
Yeye ndo kasimama kwa ajili ya hicho chama. Lakini huyu wote tunajua kwamba ni UPND ambacho ndio kicho kipo kinatawala. Lakini hii NRPUP haiko peke yake, imeungana na vyama vingine kama walivyokuwa wameingia. Yani Zambia kuna mara nyingi wana mfumo wa vyama kuungana. Hata Lungu alikuwa ZANU PF, lakini kuna vyama ambavyo viliungana ambavyo wao wamevipa jina la Tonse Alliance. Kwa hiyo yeye anaviwakilisha hivyo vyama. Na ndio maana ukiangalia kwenye uchaguzi utaona kwenye kituo wanaovutana ni Brian na HH, au wengine kuna 0 1 0 1, manake wote wameamua kuegamia upande wa mtu mmoja ambaye wao wako kwa Brian au wako kwa HH. Na siasa za Zambia wenzetu, siasa za Zambia kwa nini ni ngumu? Siasa za Zambia ni ngumu kwa sababu mfumo aliokuwa ameuunda Kenneth tofauti na aliyokuwa ameutengeneza Nyerere. Wenzetu wa Zambia wamezoea vyakula, kupewa vyakula mezani. Wamezoea kupewa bure, yani mbolea wanapewa bure, mbegu wapewe bure, unga wapewe bure. Sasa inapotokea tofauti na hapo, mara nyingi wao siasa zao zinakuwa ni ngumu. Ni tofauti na Tanzania. Tanzania kuongoza ni wepesi mno. Yaani kuongoza wa Tanzania ni wepesi kupita maelezo.
Sawa, kwa maana hiyo Mr. Mundubile ameweza kufanya nisema ni makosa kuweza kutoa matokeo kabla ya matokeo yenyewe, hali ambayo wewe kwa maelezo yako sema basi anaweza kapata adhabu ambayo ikamfanya yeye asishinde huo urais, si ndio?
Kufanya makosa, amefanya makosa, lakini kwenye upinzani ni silaha. Yaani kafanya makosa lakini kiupinzani ni silaha. Kwa nini ni silaha? Maanake yeye anataka awatoe watu wake mafichoni huko waingie barabarani kushangilia kwamba sisi tumeshinda. Sasa akishafanikiwa kuwaingiza watu wake barabarani, kuwarudisha nyumbani itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo yeye sio kwamba hii ni tekniki ya ushindi, na ni tekniki ambayo Wazambia wengi, wapinzani wengi wa Zambia wameitumia miaka mingi, kwamba kuwaingiza watu barabarani mapema kabisa kabla ya matokeo yenyewe, ili kuwatia hofu hawa wanaotangaza ushindi. Kama walipanga kuiba, wakisha kuona kwamba watu wameingia barabarani, wao wataingiwa hofu, hawataweza kuiba.
Kwa wataamua wafanye kama inavyotakiwa.
Kwa hiyo ni tekniki ya ushindi. Ni tekniki ambayo wapinzani wengi wanaitumia kujitangaza mapema ili kuwapa attention wale watu ambao wanamuunga mkono waingie barabarani kushangilia. Kama kuna mtu alikuwa anawaza kuiba, akishaona nguvu kubwa iko barabarani, ye mwenyewe anapata hofu.
Sasa kama matokeo yakatoka kabisa ya uchaguzi huo, ikagundulika kwamba ambaye ameshinda Sio Mundubile tena bali ni HH, na yeye ameshajitangaza. Unafikiri nini kinaweza kikatokea?
Changamoto yake nimesema, nimezungumza toka mwanzo. Changamoto ya kujitangaza mapema kama vile na watu wakatoka barabarani, akitangazwa mwingine ni kwamba vurugu lazima zitatokea. Kwa sababu hawa watu sasa kuwarudisha nyumbani, yani akili yao walishaambiwa kwamba huyu ndo ameshinda, afu na wageuza ghafla kwamba hajashinda ameshinda mwingine, ni lazima tu watafanya usumbufu aina yoyote. Kwa hiyo lazima kuna vurugu zitafanyeje, zitatokea. Na ndio maana nikasema kuna hatari Zambia kukatokea vurugu kwenye uchaguzi huu, kukatokea vurugu baadhi ya maeneo. Kwa hiyo Mungu tuwasaidie kwamba wamalize salama uchaguzi wao.
Aisee, hayo ni makubwa sana. Mtazamaji na msikilizaji wa Alama Global Powerhouse Media, bado tunaendelea kusongesha gurudumu. Ni hayo ambayo ameweza kutuambia hapa Mr. Alex Mwamtobe kutupa kile ambacho kimejiri huko nchini Zambia na hali ya usalama ikoje. Kabla tujaweza kuhitimisha hapa, wa Zambia pamoja na wa Tanzania pia hao wajifunze nini kupitia Zambia?
Yako mambo mengi ya kujifunza, lakini yako mengine pia na wa Zambia pia na wanakosea. Unajua mwanadamu always ni mwanadamu tu. Kwa mfano leo swala la kujitangaza ni kuleta taharuki. Ukishaleta taharuki tayari akili za kuna watu wengine huko barabarani akili zao haziko sawa. Wakishaingia barabarani wanategemea kwamba sisi tumeshashinda. Sasa utakapowarudisha kama alivyotangaza alivyochambua mchambuzi hapo, naona mchambuzi mwenzangu ameeleza kitu sahihi sana. Wale watu watakuwa wako tayari wamejiandaa kushangilia, unarudishaje nyumbani? Kwa hiyo kile alichokifanya yule, sema ni kwamba ameleta taharuki, huenda nalo hilo linaleta wasiwasi. Huenda ameshajua kwamba mimi nimepigwa, au mazingira aliyoyaona kwamba hapa naenda kuibiwa. Sasa ngoja nitengeneze taharuki ambayo itafanya apate huruma kutoka kwa wananchi, ili kile wanataka kufanya kisifanyike. Lakini yote ya yote, mimi ninachojifunza au ninachoweza kusema, Afrika kama alivyoongea mchambuzi mwenzangu Nguri hapa, Afrika kuna kitu bado si demokrasia tuliivamia, haikuwa wakati wake. Najua na imani ili demokrasia ikae sawa Afrika, nategemea miaka 50 ijayo tunaweza tukawa tumeanza kustaarabika, kwa sababu tunakiri demokrasia mdomoni, lakini kwa vitendo demokrasia hakuna mtu ambaye anataka kutoka madarakani, haiko tayari. Yaani hata yule anayestaafu tu, sio Tanzania, Afrika, amefanya kazi miaka 60, inafika miaka 60 anajua kabisa muda wa kustaafu, lakini anakuwa bado hajajiandaa kustaafu. Sasa unaniambia ndani ya miaka 5 mtu astaafu, bado ndo hawaelewi kabisa. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema leo hii tuseme tumefikia viwango vya demokrasia ya dunia, bado tuko mbali. Kwa hiyo tunalo jambo la kuendelea kujifunza hasa kwa wenzetu waliotutangulia, hususan wazungu.
Huyo Bwana Brian Mundubile amekuwa rais kabla?
Hapana, amewahi kuwa kiongozi wa serikali kwa maana kuwa kwenye baraza la mawaziri.
Au ndio furaha kuzidi?
Hapana, ukishakuwa mshindani unapaswa, kwa sababu ukishakuwa kwenye baraza la mawaziri tayari ngazi ya juu yake pale una utazama urais.
Sawa, msikilizaji na mtazamaji, tunasema asante kwa kuwa nasi tangu tulipoanza mpaka sasa tunaweza kufikia tamati. Ulikuwa ni uchambuzi wa hali ya usalama na kinachoendelea huko nchini Zambia. Ulikuwa na mimi Godfrey Msinjili, lakini na wachambuzi nguli kabisa akiwemo Profesa Herry Sanga pamoja na Bwana Alex Mwamtobe. Kwa sasa nikutakia wakati mwema.